Okay, kama kawaida mkiona isura, yani mnaona Maishara nzima ama mnaona uongozi wa Bungi5. Kama kawaida leo tunawaletea kipya na rasmi tunatangazia kipindi chetu watakuwa naita Call Manager. Yani kipindi cha Call Manager itakuwa kipindi kinakuwa naletewa na mimi peke manager wa Maishara Promo ama Bahati Fidele, yenye itakuwa inahusu maisha ya wasanii ama realisation yao, na tutakuwa nasaidiana na cameraman wetu Ushindi Tabend. Basi msitoke kwenye ekra zenu kwa kuwapatia kitu gani kia mpya sasa kenye kinakuya kwenye Maishara Promo. Yani tunawaletea filamu mpya. Filamu gani hiyo? Filamu hiyo tulisema kama Dawa ya Mnyonge. Dawa ya Mnyonge tayari ishakuwa sokoni. Na Dawa ya Mnyonge ni filamu naweza sema kama filamu ya kwanza yenye nalifanya realisation ama tulitumika nje ya mjini. Yani filamu zote za Maishara Promo zilikuwa natumikiwa hapa mjini Bukavu. Yani ni filamu ya kwanza yenye ilituomba tutoke hapa tufike hadi kijijini. Haikukuwa mambo rahisi. Tena ni filamu ya kwanza tulichezesha mtoto mdogo karibuni wa miaka karibuni 4 hivi. Yani ilikuwa mambo magumu, tena ilikuwa kitu kimoya kia ajabu, lakini tukasaidiwa na realisateur mwenyewe tunaweza sema alikuwa anatusaidia ni mgeni, yani realisateur mwenyewe anaitwa Sami. Yeye alitusaidia kabisa kwa kutusaidia mambo ya kufunza wasanii na ama kutusaidia kwenye shoot. Alikuwa wakati mimi sipo, yeye alikuwa yuko pale. Lakini tena hii filamu, kitu cha maajabu, ili casting yayo ilifanyiziwa na msanii wa Maishara Promo. Yani mnajua tulikuwa nasema tukifanya casting tunaenda nje tunaita watu tufanyizie casting, lakini casting ya hii filamu ilifanyiziwa na msanii nani yule? Inosa Chikanda, msanii wa Maishara Promo. Kama yeye alianza sinema mu Maishara mpaka leo hii anafikia kiwango cha kuwa na ule uwezo wa kufanya casting. Kitu kingine kia ajabu tutawaambia kwa hii sinema ilichezewa na waktere tu wa Maishara. Yani hii sinema hatukuomba msaada. Hiyo tunakuwa nasema Maishara tulichangana, hapana. Hii sinema tulicheza wasanii wa Maishara Promo. Tena kwa kipindi kigumu, wakati tulianza sikia Maishara Promo inakuwa na misukosuko tofauti, lakini Inosa Chikanda kama president wa Maishara Sinema alisimama akafanya casting yake, akasaidiwa kabisa na cameraman wetu Ushindi Tabend. Sisi wote tulikuwa pale. Kitu kingine kia muhimu, Maishara Promo kwa hii muda na ndio ilipata kiongozi mpya. Yaani kwa sasa Maishara Promo inaongozewa na directrice mwenyewe anaitwa Adeline, na mtamuona ndani, na yeye ni msanii tena wa Maishara. Yaani ni kusema hii filamu ni nzuri kwa Maishara na inakuwa filamu tena ina story fulani inaandika kwenye data za Maishara. Na ndio kwa maana nalisema hii filamu tunaomba nini wakaaji wa Bukavu? Kama gisi mnakuwa waaminifu kwenye mafilamu yetu kubwa, mnakuwa waaminifu kwenye kazi zetu, tuliwaomba tena kuendelea kukua waaminifu hata kwa hii kazi. Ni kazi nzuri, tulitosha part 1 na part 2 na zote ziko tayari, lakini kumasuale wenye kutufuata kwenye channel yetu ya YouTube ya Bungi5 wanaweza kuifuata yote kwa mara moja, lakini waklia wetu wenye tunauzisha masede wanaweza kuwa natufuata yani mabei tofauti. Tutatoa kwanza part 1, tunaiuzisha karibuni mwezi moja, kisha mwezi moja tunatia na part 2 na inaisha. Lakini hapa hapa sasa tuko naandaa ingine filamu kubwa kama gisi mnajua. Filamu hiyo inaongea maisha, yani maisha ya kawaida, yani maisha yenye kila mtu atagusia, lakini anatafuta kugusia kabisa maisha fulani, na ndio kwa maana hii jina hatutaitaya, lakini ujue hii filamu itakuwa natoka kufuatana na mawazo ya nyinyi wasikilizaji ama nyinyi watazamaji. Wakati mnafuata filamu yetu, kama unajibu kuhusu hii filamu yetu, utatuandikia, tuambie mimi naona jibu ya hii filamu ni hii, tunacheza tena. Yaani unaona kama ni filamu itakuwa natoka ama inaendelea polepole kufuatana na gisi mashabiki yetu mnaitika. Kitu kingine tunapasha kupana kama tangazo, wa ndugu, hapa kunakuwa watu wanajiita mabandia. Yaani kunakuwa watu wenye wanakuwa wanaona watu wanafanya kazi, wamesupport kazi yao, kisha wao wanatafuta kupata profit, yani faida kupitia kazi yenye hawakuvunjikia. Wale ndio wanaanza jiita mabandia. Utakutana nini? Utakutana mtu anakuambia, mimi niko Manager wa Maishara. Manager wa Maishara sio mtu mwingine, ni huyu huyu mwenye anakuongelesha hapa. Yaani ni mimi manager wa Maishara, ni mimi napana finance mu Maishara, na ni mimi tena niko kiongozi ama mwanzilishi wa hiyo kundi. Lakini kama gisi mtu mmoja hawezi fanya kila kitu chote, na ndio kwa maana Maishara kunakuwa viongozi. Kwa sasa hii president wa Maishara ni Inosa Chikanda, na anakuwa anashirikishwa, yani mshauri wake anaitwa Mama Julien. Na Maishara kwa sasa haiongozwi tena na direction generale kama gisi ilikuwa nafanya zamani. Kwa sasa Maishara direction inaongozewa na executive directeur wa Maishara na Adeline, na yeye ndio directrice wa Maishara. Ni kusema uongozi wengine wenye hauko, mimi natangaza hapa. Ni kusema huo uongozi ni uongozi fake, ni uongozi ushatoka. Inawezekana ulikuwa kiongozi mu Maishara kwa mwaka fulani, tunasimamisha sababu sisi kila miezi 6 tunabadilisha uongozi. Ama kiongozi akiongoza mzuri anaweza kamata hata mwaka mzima, hata miaka 2, lakini wakati kisha miezi 6 kama haukutumika vizuri, Maishara tunafanya uchaguzi. Sasa kusikue mtu mwingine atakudanganya, mimi ni rais wa Maishara, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Kitu kingine, kuna kwa watu wengi tunasema kila siku kwenye interview zetu, watu wengi wanapenda image yetu, watu wengi wanapenda kazi zetu. Kwa nini msikuje kwenye fasi tunafanyizia kazi mnatuliza, vipi? Mlifikia kwa hiki kitu kivipi? Mlifikia kwa hii image vipi? Pale ya kukua na kamata unakutana wabandia wengine wanasema mimi ndio cameraman wa Maishara. Hapana. Cameraman wetu anakuwa kwa umoja tu. Sisi tunakuwa na cameraman umoja na ni yeye kabisa anakuwa encadré. Ukiona muziki zetu inakuwa clip zayo ni cameraman wetu. Filamu yetu ni cameraman. Yaani sisi vitu vyetu vyote vinakuwa nafanyishwa na mtu mmoja. Hata interview zetu tunakuwa tunatumikisha cameraman wetu umoja wa maison. Na haiko fasi nyingine unaweza kumpata. Unaweza kumpata tu hapo hapo kwa Maishara, chini kidogo na Sonance, en face na King Shop, mu direction ya Maishara. Ukikuwa na kazi, ukikuwa na ndoa, ukikuwa na sherehe, ukikuwa na ma entreprise, mkikuwa na ceremony, tuko tayari Maishara tunafanya hiyo. Yaani tunafanya mariage, tunafanya filamu na tunafunza pia. Sasa usikuwe na tatizo ya kusema juu ya nini sifiki kwa hiki kitu. Ndio kwa maana nawaeleza kama kila mwisho wa filamu utakuwa unapata kipya ketu ama kitu jipya ya Maishara Promo ama Maishara Music. Ni kusema kwa sasa Maishara Music, rais wa Maishara Music kwa sasa ni Goodyear, ni msanii mwenye alikuwa msanii, wengine hawakutumika vizuri, wengine wakatoshelewa. Kuna bakia ule Goodyear na ni yeye nafikiri ndio president wa Maishara Music, na porte parole anaitwa Rodrigue Voice, nafikiri na vice president anaitwa Boistin R&B. Wale ndio komite kwanza ya Maishara Music, na DD ni Dogo Giscal. Na tunatafuta kuwajulisha kama Maishara Music tayari tushapata wa superstar. Na wale wa superstar wanalilia sana, watakuwa wanaonekana kwenye kipindi cha Call Manager. Yaani ni kipindi kenyewe wanatayarisha hata albumu yao wanaita Call Manager, sababu ni kipindi kilikuwa na support vipaji vingine vya nje. Lakini kwa nini tusijisupport wenyewe? Kama sisi tuna support vipaji vya nje, tunakuwa na maemission, kwa nini hiyo emission tusikamate tuifanyizie na wasanii wa Maishara? Sasa kufitia hiyo maemission mtakuwa naona sasa wa superstar wa Maishara, ma best star wa Maishara, wa superstar wa YouTube na wasanii wengine wa Bukavu ama wa mainchi nyingine tofauti. Wakati tunaenda kufanya sorti tunakuwa na hiki kipaji ketu cha Call Manager. Na ukipenda hiki kukuwa na Twitter ama ufuate hiki kipindi ketu, unaweza kutuita kupitia ile namba ya simu 097 97 95 041. Hiyo ni namba yetu yenyewe unaweza kutuita, na ukipenda WhatsApp nyingine unaweza kutuita kwenye +250 +250 78 80 86 40 332. Hiyo nayo unaweza kutupata. Tena unaweza hata kutupata kwenye yani website yetu ya www.bungi5.com. Hapo utatupata. Utatupata tena kwenye channel yetu ya YouTube bungi5.com. Tunawaandalia vitu vizuri na msikose na msiendelee kuibiwa ama kunyanyasika. Maishara Promo ikingali hapa, kama gisi Lanati alisema, Maishara Promo tuko imara. Yani ni kusema na sisi Maishara Promo tuko imara. Tunawapenda. Mpokee filamu yetu kwa kishindo, lakini gisi tuliaidia watu kabisa wakamituga. Tuliwaidia kama tunatafuta kuwaletea kazi Kamituga.
Muda si mrefu tunasubiri tu ima wakati wa mvua hii iishe, tutawaletea filamu zetu zote kwa sababu mlishapata usaliti. Tutawaletea Nguvu ya Maombi première partie, Nguvu ya Maombi deuxième partie, Nguvu ya Maombi troisième partie, Nguvu ya Maombi quatrième partie, Nguvu ya Maombi mpaka sixième partie mtaipata. Tutawaletea Dawa ya Mnyonge première partie na deuxième partie. Tutawaletea tena Nani kwa Familia première partie, deuxième partie na troisième partie. Tutawaletea albumu ya music Baba la Baba. Tutawaletea tena na albumu ya Never Give Up. Baadaye tena tunawaletea na albumu ya Call Manager. Tutawaletea tena na vipindi vyetu tofauti kama mafeti, masikukuu, masherehe, vyote mtavipata Kamituga kwa sababu mnalia sana na sisi tuko njiani. Mtusubiri Kamituga, tumefika. Bye bye. Wow.